Yes, hali gani mtazamaji wa Ayoma TV? Karibu tena kwenye kurasa zako pendwa za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Bombo Nixon kwa mara nyingine tena, wananiita Diego. Guess what? Naam, leo hii niko na mzee mashuhuri kabisa, mzee mwenye familia ya soka, mzee ambaye damu yake na jasho lake limetuachia matunda mengi ambayo tunajivunia sasa kwenye soka. Tumejivunia nyuma, sasa na hata mbeleni, kwa kuzalisha vipaji ambavyo na vyenyewe vilikuja kuibua na kuongoza njia kwa vipaji vingine ambavyo vinazidi kuchipua kwa sasa. Niko na mzee Ali Samatta. Mzee wangu kwema?
Kwema, habari za kwako?
Safi kabisa bwana. Leo hii tutaenda kujua mengi, lakini kwanza mzee wangu, tunaenda kushuhudia mchezo safi kabisa, Niger dhidi ya Tanzania. Tanzania na Niger wote wako kwenye nchi baki, kwa maana mchezo huu hamna aliye nyumbani, licha ya kwamba Niger ndiye mwenye mchezo huu. Tunaenda kushuhudia mchezo wa namna gani kwa namna uzoefu wako ulionao mpaka hivi sasa, pengine unaiona Tanzania ikienda kumwaga jasho na damu mbele ya Niger, na tunaenda kutazama mchezo wa namna gani hasa?
Watanzania wategemee mchezo mzuri na mchezo wa ushindi, kwa sababu historically Tanzania ikienda Afrika Magharibi mara nyingi haifanyi vibaya, inafanya vizuri. Kwa hivyo tutegemee mchezo utakuwa vizuri, na hivi tena wale Niger watakuwa Benin, ni wageni kwa wageni, na hakika mchezo utakuwa mzuri kama alivyohojiwa mwenyewe captain jana kwamba mchezo utakuwaje. Alieleza matumaini yao kwamba wachezaji wote wako vizuri. Inategemea tu sasa kocha atapanga namna gani timu. Sasa mimi ninasema akiipanga vizuri timu, na hakika tutarudi na ushindi, kwa sababu sisi tuna bahati sana tukicheza Afrika Magharibi kule, michezo yetu tunashinda, tukishindwa ni draw. Hata tukicheza na Nigeria huwa tunatoa nao draw kwao kule kule, unaona. Kwa hivyo na hakika leo saa 1 usiku mambo yatakuwa mazuri kama alivyozungumza Captain Diego.
Na Diego mwenzangu.
Diego mwenzako, kama alivyozungumza Captain Diego mwenzako.
Naam, hivi hii inatokana na nini? Yaani umezungumzia kihistoria zaidi kwamba mara nyingi Tanzania huwa ikienda Afrika ya Magharibi huwa matokeo ya kuumiza sana ni sare, lakini huwa wanakuwa hawana matokeo mabovu kwenye nchi za magharibi. Hii inatokana na nini? Kwamba nchi za mataifa ya magharibi tunaziweza zaidi, tunazimudu, ama kuna nini haswa? Umekwepa mishale mingi sana.
Najua mimi nilikuwa mchezaji. Nilikuwa mchezaji wa timu ya taifa wakati ule inaitwa Tanganyika 11, wakati wa Gossage Challenge, na nimecheza nikiwa navaa jezi namba 10 kama anavyojaa kijana, kama anavyovaa kijana wangu. Sasa kuchaguliwa mtu kuvaa jezi namba 10 wakati ule wa Pele sio mchezo, na mimi nilipewa jina la Pele hilo, lakini nikalikataa kwa kuwa nilikuwa nataka niitwe Samatta, na nilikuwa naogopa mambo mengi mengi tu ya kibinadamu. Kwa hiyo naujua mpira vilivyo. Mimi ni coach, nimefundishwa na nimepasi, na mimi ni referee, nimefundishwa na nimepasi vile vile. Kwa hivyo mimi niko timamu katika mpira.
Yaani mpira haukudanganyi kitu
Mpira haunidanganye kitu, kuanzia kwenye urefari mpaka kwenye ukocha. Nimejaribu kufundisha wachezaji wengi tu. Utashangaa kwamba sasa hivi karibu makocha nusu ya makocha wanaofundisha katika timu za ligi kuu hapa nimewafundisha mimi. Nitatoa mfano mmoja tu. Juma Mgunda nimemfundisha mpira.
kabisa.
Charles Boniface Mkwasa nimemfundisha mpira. Haya, nani mwingine nimesahau, lakini
Na hawa nao wote ni makocha hivi sasa, ina maana wamepita kwenye mikono yako.
ndio mpita kwenye mikono yangu, hakuna ubishi. Nani Charles Boniface Mkwasa hawezi kubisha. Juma Mgunda hawezi kubisha. Kwa hiyo naojua mpira ndani nje, na ndio maana hata nyinyi mmevutika kuja, baki ya kwamba mimi nimezaa mtoto mchezaji captain wa timu hii, wa Tanzania hii, lakini pia TV nyingi na radio nyingi zinanijia na kunihoji hapa kuhusu mambo ya mpira, kwa sababu wanajua mimi nilikuwa mchezaji bora wa kwanza wa nchi hii ya Tanganyika mwaka 64.
Kabisa.
Mwaka 64 Diego ulikuwa wapi?
Sasa bwana mwaka 60. Bwana mwaka 64 mbali sana, mchezaji bora wa kwanza wa nchi hii nyuma huko.
Tena aliyenichagua ni mzungu. Mzungu wa kwanza naye kuja katika nchi hii kufundisha mpira professional, timu ya taifa, alikuwa Milan Selebek. Baadaye ameletwa na baba taifa mwenyewe.
Aliletwa na baba wa taifa mwenyewe.
Sasa tumecheza mpira wa majimbo, wakati ule tulikuwa tunacheza Taifa Cup. Tumecheza mpira wa majimbo, tulivyomaliza akaulizwa swali, hebu chagua mchezaji bora wa krimu hii yote ya Tanganyika ambayo tulikuwa tunacheza hapa. Akasema namba 10 wa mkoa wa Dar es Salaam ndio mchezaji bora kuliko wote hawa. Kwa hivyo mimi nilikuwa mchezaji bora wa kwanza aliyenichagua mzungu. Kororere kama mbwana alivyochaguliwa kuwa mchezaji bora wa Afrika, alipita katika kipindi ambacho kapteni, kocha wa nchi pamoja na mkurugenzi wa mpira wa nchi walikuwa wamepiga kura. Nchi zote za Afrika 54 walikuwa wamepiga kura. Kuliko kule nyuma walikuwa wanachaguana wenyewe wenyewe kwa wenyewe kwa wenyewe tu, wanakaa watu watatu wane wanachagua mchezaji bora wa Afrika. Lakini kwa mara ya kwanza Mbwana amekuwa mchezaji bora wa Afrika kwa kura. Alipata kura 127, akawapita wenzake mbali sana. 86 alipata Kidiaba ambaye mchezaji mwenzake alikuwa anacheza TP Mazembe na Baghdadi wa Algeria ambaye alipata kura 68.
Kidiaba.
Nakumbuka hiyo. Kwa hivyo naujua mimi mpira ndani na nje. Leo kule utegemee ushindi, kama tukishindwa draw, lakini kufungwa sijui, ingawa sijaiona ile timu ya Niger, lakini hawasikiki sikiki sana kama Nigeria, Cameroon na nini.
Sio wa kusumbua hivi.
Sio wa kusumbua hivyo. Labda kocha apange timu vibaya, na mimi namjua Poulsen ni kocha mzuri sana, yuko vizuri sana kwa kupanga timu.
Yupo vizuri.
Kwa hiyo tutegemee ushindi leo, na mimi nimemwomba Mungu mtoto wangu angalau afunge goli moja.
Na unaliona goli. Zangu inshallah, kama kulikuwa kuna jambo lolote ungeweza kumwambia mwanao hivi, huwa kwanza kuna kwa una utaratibu gani kila anapoelekea kwenye mechi, huwa mnazungumza labda?
Kila anapoelekea kwenye mechi ile ambayo ya kuzungumza tunazungumza zaidi zaidi, ameshacheza mechi nyingi ambayo anajua hata sasa hivi kwamba anakwenda kucheza mechi nitamueleza nini. Kitu cha kwanza nidhamu, acheze mpira kwa discipline, kushirikiana na wenzake, asijali maneno ya watu wa nje, kwa sababu yeye sasa hivi mchezaji bora wa Afrika yule wanamkamia kweli kila michezo. Sasa naambia usilipize kisasi unapofanyiwa rafu, wewe cheza mpira tu, kwa sababu wanakujua wewe ni mzuri, lakini cheza kwa tahadhari. Wakati huo huo unapocheza mpira, cheza kwa tahadhari unapocheza mpira uwanjani, ili tuendelee kukutumia katika kucheza mpira kwenye timu ya taifa ya Tanzania.
Kabisa. Basi mimi nikupe fursa ya kuongea na mwanao hivi sasa akiwa na mchezo unaomkabili dhidi ya Niger ugenini huko, pengine unamueleza nini? Anakutazama sasa kupitia Ayoma TV.
Mwanangu Mbwana Ali Samatta, mimi ndio nilianza kucheza mpira timu ya taifa, na namba hiyo hiyo 10 unayovaa wewe, na mimi nilikuwa naivaa namba hiyo hiyo, na nilikuwa sikosi goli ninapopata nafasi ya kufunga goli. Nilikuwa sikosi goli, na kama sikufunga katika mchezo basi usiku mzima silali, na nafikiri matukio yote yaliyokuwa amefanya mimi, kwa nini nisifunge pale, kwa nini nisifunge pale? Yaani nilikuwa silali kwa kuwa sikufunga goli, na mara nyingi nilikuwa nafunga goli. Kwa hivyo urithi huo nimekuachia wewe sasa kufunga magoli. Kwa hivyo ufunge magoli, na leo ningependa ufunge hata magoli mawili ikiwezekana. Cheza mpira kwa tahadhari mtoto wangu, Kwa sababu tunataka kutumia tena na tena na tena katika nchi yetu hii ya Tanzania, tena wewe ukiwa captain.
Naam, inshallah na imani Captain Diego. Umemsikia baba akiwa anakuombea heri, kila la heri kwenye mchezo wako, na hakika kama Watanzania tunatazamia makubwa kutoka kwako. Uende ukaipeperusha vyema bendera ya nchi yetu adhimu kabisa inayoongozwa na mama kwa sasa, Mama Samia Suluhu Hassan. Kaenda kutufanyia makubwa. Tunahitaji kwenda AFCON kwa mara nyingine tena, na wenzako shirikiane, tuweze kufanya jambo, tuweze kuvuka hatua hii na kusogea mbele zaidi. Shukrani sana Bombo Nixon, Diego mwingine tena, asante.